Au ni bora ukakosa mashabiki eti Alex pia kwamba ni bora ukakosa mashabiki kwenye mchezo huu kuliko ukakata rufaa alafu ukashinda rufaa ukaenda kuwakosa kwenye mchezo ambao ni
Kwa mfano kama kuna room ya kukata rufaa, ni bora kukata rufaa. Kwa mfano mashabiki hawakuvamia wakati mchezo unaendelea.
Okay. Hiyo sehemu ya utetezi.
Mashabiki yani mashabiki walivamia baada ya mchezo kumalizika, si ndivyo?
Okay.
Ndo waliingia uwanjani. Sasa ule ni mchezo ambao ulikuwa una emotional za tofauti kwa mashabiki. Automatically sometimes mchezo ukiwa umeshamalizika, kuna namna hauwezi kuwazuia watu wasiingie uwanjani.
Yeah.
Yaani kuna namna huwezi kuwazuia.
Okay.
Na ule ulikuwa ni mchezo wa mwisho ambao ulikuwa unaamua hatma ya Simba kufuzu kutoka robo finali kwenda hatua nusu finali ambao hawajawahi kufika. Automatically ile inawafanya mashabiki wawe na emotional ya tofauti na mechi zingine ambazo zimepita. Kwa nini mashabiki wa Simba hawajavamia uwanja kwenye michezo yote ambayo imepita ya kimataifa? Ni kwa sababu tayari kwenye hizo moment waliwahi kuzi experience kwenye timu yao. Lakini kwenye mchezo ule wa robo finali, kwa nini walivamia, waliingia uwanjani? Ni kwa sababu wali feel moment ya tofauti ambayo hawajawahi kuexperience kwenye klabu yao. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza, na kwa sababu mchezo ulikuwa umeshamalizika, kwa hiyo ile iliwafanya mashabiki waingie uwanjani.
Okay.
Lakini pia note, mashabiki waliingia uwanjani, lakini hakuna mtu ambaye alipigwa
Okay. Kwa hiyo inaweza kuwa sehemu ya utetezi.
kwamba akawa ametoka akiwa amedhurika kwa namna yoyote ile. Hakuna mtu ambaye alipigwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaweka kama sehemu ya kujitetea. Mimi naamini siku zote kwamba shabiki sio roboti.